Gilly Bonny Online TV.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea tena hii leo bungeni mjini Dodoma, ambapo wabunge kutoka majimbo mbalimbali wamesimama kutoa michango yao mbele ya kiongozi wa bunge. Moja kati ya mambo ambayo yamezungumzwa karibu na wabunge wote waliosimama kutoa michango yao bungeni hii leo ni pamoja na swala la mapenzi ya jinsia moja, yaani ushoga na usagaji. Hayo yanajiri katika bunge la 12, mkutano wa 11, kikao cha 4. Na haya ni maoni ya baadhi ya wabunge waliosimama bungeni mjini Dodoma kutoa michango yao.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nianze moja kwa moja kwa kuipongeza serikali ya awamu ya sita, hasa kwa eneo kubwa kabisa la swala la mikopo. Sasa hivi hali imetulia, wanafunzi wametulia, angalau zile meseji za mikopo zimepungua. Jambo kubwa sana limefanyika na serikali hii, lakini bado niombe serikali, hawa wanafunzi wa vyuo vya kati, naomba serikali mjipange safari hii, hatutaki kelele za hawa wanafunzi wa kati, vyuo vya kati, nikiwa na maana vyuo vya ufundi, maeneo ya afya na maendeleo ya jamii, hata wao waweze kupata mikopo. Tukifanya hivyo tutawasaidia sana watoto wetu. Nije kwenye swala la maadili. Mheshimiwa Naibu Spika, leo kwa mara ya kwanza nimefurahi sana kuona baadhi ya wabunge hasa wanaume akiwemo Mheshimiwa Sanga na Saashisha wanalizungumzia swala hili la maadili, na hasa katika maeneo ya kuona watoto wetu na hasa wa kiume wanafanyiwa mambo ambayo hayafai. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa ifike wakati serikali ilete mswada hapa wa kuweza kuwa na sheria kali. Na sheria kali hizi hatutakuwa sisi wa kwanza. Tunaogopa haya, mtu akinyongwa tunasema haki za binadamu, lakini huyu mtoto anayelawitiwa hana haki. Tulete sheria. Niwaombe wabunge jamani, tusimame wote kwa umoja wetu. Hebu mlete mswada hapa wa sheria, hawa watu wanaofanya hivyo wahasiwe au wawekewe dawa wawe wanapata vifafa. Yaani mtu akipata kifafa hata zile nguvu zinakuwa hakuna. Nimuombe sana waziri wa afya, nyinyi mnajua hayo mambo ya chemicals, hebu tafuteni dawa hawa watu tuwafix. Kama hatutaki kuwahasi, basi tuwape wadudu wale wa kupata kifafa, waendelee kuanguka na kifafa. Ili nasema hivyo kwa sababu gani, waheshimiwa wabunge? Hiki kizazi ni cha laana. Haya mambo wanayoyafanya ni laana. Tukiendekeza kuwaacha, mimi nawaambieni wote hapa tutapata laana. Tuondoe hicho kizazi, waondoke kabisa. Na dawa ya kuwaondoa hawa ni kuwahasi tu, wasiendelee na ule mchezo mchafu. Tunakuwa na huruma na watu ambao hawana huruma na watoto. Leo hii mtoto wako, fikiria una mtoto, wengi hapa mna watoto wadogo. Sasa fikiria kama ungemkuta yule mtu anamfanyia mtoto wako kitendo hicho, wewe ungefanya nini? Ungemshika hapo mpeleke polisi? Mimi naamini wengi hapa ungemnyonga tu pale pale, ungemmaliza. Sasa kwa sababu kunyonga mnasema sijui haki za binadamu, basi wahasiwe. Vyombo vipo hapa, mnawakamata, mnawahasi huko huko kimya kimya, au mnaweka wadudu wa kifafa waendelee ili wasiwe katika dunia hii. Lakini tukiendelea hivyo, hawa watoto wanafanyiwa toka wadogo, basi kundi la mashoga litaendelea. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wako baadhi ya viongozi, sijui ni wapagani, sijui wana dini gani, ndani ya makanisa watu wanatetea ushoga. Serikali mnawaangalia kweli jamani? Klipu zinatoka, mtu anatetea ushoga, anasema kwani ushoga ni nini? Si mtu naamua mwenyewe. Serikali mko kimya. Huyo mngemchukua kabisa hapo madhabahuni anakohubiri ushoga, mngemchukua mkamfanyia hicho kitu, mkamfanyia hicho kitu.
Mheshimiwa, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa, waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba si sahihi kwamba hakuna hatua zinachukuliwa. Watu ambao wamefanya hayo maelezo wameshachukuliwa hatua na sheria inachukua mkondo wake, na serikali haitaendelea kuvumilia aina yote ya uvunjifu wa sheria za nchi hii.
Sheria gani?
Kwa Mheshimiwa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa hiyo.
Dokta, taarifa hiyo waziri mhusika amekupa.
Mheshimiwa Waziri Masauni, mimi nakuheshimu sana. Sheria hizo zipo, hizo sheria ziko, lakini bado hizo sheria sio kali. Ndio maana wanaendelea kufanya hayo madudu. Leteni sheria, tukifanya kwa watu 5, kwanza ukiwahasi unafikiri watatangaza kwamba mimi wamenihasi? Hawawezi. Leteni hapa, tutaweka hiyo sheria. Kwa nini mnatetea Mheshimiwa Masauni? Hivi kweli wao watoto tunaowazaa kwa uchungu vile wanafanyiwa hivyo? Hapana, hebu tujipange. Swala jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye ndoa za utotoni. Leo hii mimi huwa nashangaa sana. Tunakaa hapa ndani ya bunge tunasema ndoa za utotoni hazifai, ndoa za utotoni hazifai. Halafu tunajichanganya sisi wenyewe, tunasema eti mtoto akishapevuka anaweza akaolewa wakati wowote. Mheshimiwa Naibu Spika, watoto wa siku hizi wasichana wanapevuka miaka 9, miaka 10. Fikiria una binti yako ana miaka 10, eti unaenda kumuoza kwa sababu amepevuka. Unaenda kumuoza kwa mwanamume mwenyewe sio, yani ni giant. Natamani kutaja hata majina ya mfano. Kweli Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba unilinde. Mtoto ana miaka 10, 11, 12, 13, 14. Unaenda kumuoza kwa mwanamume mtu kama Festo Sanga. Huo ni mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Mfano. Huyu mtoto anapokwenda pale anaenda kuolewa, anaenda kubakwa.
Order, order, order please, order.
Anaenda kuolewa, anaenda kubakwa.
Taarifa, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Huyu mtoto si ataujeruhiwa tu.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mnani jamani, nyamazeni.
Taarifa.
Taarifa.
Zamani sana
Kuna taarifa?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Nilikuwa napenda kumpa taarifa pale mamangu, mdogo wangu Festo yuko under 40. Ni mdogo, ana miaka 32. Kwa hiyo ule ni mwili tu, usije ukawa.
Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, zamani mama zetu zamani walikuwa wanaolewa wakimaliza darasa la 7. Ni kweli wanaolewa miaka 16, 17, 18. Lakini lazima tujue kwamba walikuwa wanamaliza darasa la 7 au la 4, hana pa kwenda. Hakuna VETA, hakuna shule za sekondari. Leo hii kuna shule za sekondari kibao, kuna VETA. Watoto wamalize darasa la 7 waendelee na masomo. Na niwaambie ukweli, hata wale wazazi wetu walivyokuwa wanaolewa zamani wakiwa wadogo, wengi wao ukiwauliza wanasema mwanangu, tulikuwa tunaolewa ni mateso matupu, wala tulikuwa hatufaidi hayo maisha ya ndoa, kwa sababu kibinti kinaolewa kidogo, kwa hiyo kinakwenda pale kinanyanyasika. Kilichokuwa kinatokea pale ni sexual abuse. Sasa wewe leo unasimama mahali unahutubu, unasema eti mtoto akishapevuka akaolewe. Mimi
Haya, muda wako mheshimiwa, muda wako umekwisha.
wamenimalizia hao. Baada ya kusema hapo, nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Na sasa tunamwita Mheshimiwa Michael Mwaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.